Okay, naitwa Sadipoa Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Leo nikiwa ndani ya iycsigntv naenda kupiga mastori na kijana wetu kutoka hapa Boise, Idaho, na ningeomba aende kujitambulisha majina yake ili tuweze kumuuliza maswali.
Yeah.
Nimkaribishe, karibu sana kwenye mic.
Okay, nashukuru sana kutembelewa na Sadi Power pamoja na media yote. Kwa majina naitwa Declay Del Clark, wengi wanapenda kuniita hivyo kwa sababu ni mtu wa familia sana na familia nyingi sasa hivi wananiita Big Daddy.
Big Daddy.
Yeah, Big Daddy.
Big Daddy inamaanisha kitu gani?
Big Daddy seme ni baba mkubwa yani, so ni baba wa familia.
Baba wa familia.
Yeah.
Wewe una familia ya watoto wangapi?
Mimi nimezaa sana ndugu yangu.
Umezaa sana. Tungeomba ututajie idadi jamani.
Kwa idadi so nimezaa sana tu.
Yeah.
Ila
Kuzaa sana, kila mtu anayezaa naamini anajua idadi ya watoto wake na wake zake. Ningeomba ututajie hapa kwenye mic.
yeah, of course kama sijakosea na watoto tano.
Watoto tano.
Watoto watano yeah.
Hao watoto tano ni kwa mama mmoja, mama tofauti.
Wa mama tofauti, ila kwa mke wangu huyu ndo nimezaa naye watoto watatu.
Vipi, ningeomba mtaje shemeji majina ili aweze kujisikia kama yuko na mme bora kwenye familia.
Rasha ni mke wangu, Rusia nampenda. So
Mbona umetaja majina mawili? Ni wanawake wawili au?
kwa upendeleo napendaga sana kumuita Rasha, lakini jina lake anaitwa Rusia.
Rasha, Rusia.
Ya Rasha nikampatia jina la Rasha kwa ule ya, sijui kama ndo mapenzi yakanizidi sana yakawa hivyo.
Na vipi jina la chumbani napenda kumuita nani?
Hayo mengine tuachane nayo.
Tuachane nayo.
Yeah, tuachane nayo.
Okay, leo tuko hapa, nimeona nimtafute ndugu yangu kwa sababu kuna mkasa ambaye kuna mkasa ambao umemkuta na ningetaka aweze kushare na nyinyi mkasa ambao umemkuta ili muweze kuelewa wanadamu wapo namna gani. Mwanadamu unaweza ukamchukulia ni wa wema sana, mwanadamu akakuchukulia tofauti.
Yeah.
Ningeomba tuende moja kwa moja, kitu gani kilichokukuta siku hizi mbili mpaka ikapelekea kutaka kukuletea matatizo kwenye familia na upande wako pia. Karibu sana kwenye mic.
Okay, so kuishi na watu ni ngumu sana ndugu yangu.
Ndio.
Na mtu unaweza ukamchukulia huyo hapa, huenda akawa rafiki, huenda akawa ni mtu ambaye mnaweza mkasaidiana, japokuwa kuna mambo tofauti mnaweza mkashare, lakini mambo mengine ukamchukulia huenda ikawa hivi, yule mtu akaja akakuchukulia poa. So kuna kipindi fulani wiki ambayo imepita,
Siku ya ngapi?
ilikuwa ni Ijumamosi,
Tarehe ngapi?
tariki ndo sikumbuki, lakini wiki ambayo imepita Ijumamosi.
Ni wiki ambayo imepita.
Yeah.
Kilikukuta kisanga gani ndugu yangu, tuambie?
Kuishi, unajua mtu akishakuwa, so anajiona ni star sana, aiza na dada zetu hawa ambao tunakaa nao ni wepesi sana kwa kupurupuka mambo fulani, kwa sababu utakuta kuna misingi fulani uliwahi kuishi naye kipindi tupo kambini. Kuna misingi fulani mtu uliwahi kuishi naye, sasa kwa kukutakia ubaya yani ndo anaingia kwenye mambo mengine tofauti. Kitu ambacho kilichonikuta ni kuzushiwa mambo ambayo sikufanya.
Ningeomba utuambie ili tuweze kujua na tuone comment na maoni ya watu watasemaje, na tuweze kujua nani mwenye kosa kati ya wewe na huyo mtu ambaye amekufanyizia ubaya. Karibu sana kwenye mic.
Ya bro, mimi naweza nikajieleza sana, lakini maelezo yanaweza akawa mengi, ila kwa kuanzia pale ambapo na sababu ya, yani na kosa ambalo lilipoanzia.
Kuna kosa.
So mimi kwanza nimeoa na wanawake wengi. Kambini niliwahi kuoa wanawake watatu.
Wanawake wengi.
Unaona? Mimi sijitapi. Aiza ya mimi naongea ukweli, kambini niliwahi kuoa wanawake watatu ambao niliishi nao ni wanawake hawa wawili, na kila mwanamke nimezaa naye.
Mwenye ukweli kuwa anaongea ndugu yangu. Wawili.
Sasa imagine kosa lipoanzia na lifestyle ya maisha yangu mimi ninavyoishi, yani yanakuja kuwa kama yani tofauti. Kwa sababu gani? Kama nimetanguliza nimeoa, Kosa lilianza hapa. Kuna kipindi fulani tulikuwaga sehemu kwa mtu sitomtaja kwa majina.
Mnalewa?
Ya, hamna, sio ulevi. Ya. Tulikuwa tunalewa kivile.
Nimetanguliza tu kama utangulizi tu.
Ya, no, tulikuwaga tumekunywa. Mimi situmiagi pombe.
Okay.
Ya. So tulikuwaga sehemu hiyo, nikawa nimepigiwa simu na mke wangu. Kuna mahala nilimdanganya, nisiseme uongo, niseme ukweli kwa sababu sema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna mahali nilimdanganya, bana, mimi nakuja kwa sababu alikuwaga yupo huku kwa mama ambako kwenye mmenikuta. Ya, siku hiyo tukaenda sehemu, tulikuwaga vijana watano ya.
Gang gang.
Sio kena. Ya, kwa sababu vile nilikosaga support ya kijana ambaye mimi si drive, ambaye ana gari yangu. So nilikosaga nani support ya kuwa naye, akawa yupo kwenye issue zake, ikabidi aniache kwenye hao vijana. Tukaenda sehemu tukakaa nyumbani kwao na huyo kijana. Mimi mke wangu akanipigia simu. Kwa sababu nilikuwa nishaongea naye before, nikawa namdanganya nipo mahali fulani hivi, nipo njiani, nikaenda nikaigamia kwenye gari naongea na mke wangu kwenye simu. Lakini ghafla nikawa nasikia kelele ndani na shuhuda wangu yupo, kuna kijana mwingine alikuwaga yupo nje, shuhuda wangu yupo. So nikawa nasikia kelele ndani. Hapo nipo kwenye call na mke wangu.
Ukawa nasikia kelele ndani, kelele gani hizo?
Kelele za mtu kama anafoka.
Aha.
Ya, anafoka, ashaanza kuambia watu sijui hiki na hiki. Nikasema ngoja kwanza nisogelee, huenda kuna tatizo huku ndani. Kwa sababu tulivyokuwa vijana, na unajua vijana ubishi unaweza ukawa mwingi, maneno akawa mengi, kwa sababu ya zile sauti zao ikabidi mimi nitoke kwanza, kwa sababu tulikuwaga tupo chumbani, ikabidi nitoke sebuleni hapo.
Ndio.
Sasa mke wangu akanipigia na nilipotoka nje nikawa nasikia hizo kelele. Kuingia kusikia kwenye kelele zile, anayetajwa ni mimi.
Ni wewe.
Sasa anasema oh, sijui wewe ulikuwa nje. Ulikuwa nje, nimekuona kabisa unanirekodi. Imagine na kurekodi. Tukio hilo kwanza lilianza tupo mle ndani, vijana hao watano, baadhi ya vijana
Kwa nini usingewataja majina ili watu waweze kuwafahamu?
hamna. So nadhani anayenijua
Atajihisi.
sio kujihisi, atajua huu mkasa anaongelea nani na tulikuwepo wapi. Unaona, kwa sababu sio mambo ambayo nilipenda kuweka sana public. Mimi sio mzoefu na sijawahi kuingia kwenye media yoyote ile. Kwa sababu nimepata fursa na bahati nzuri ya kutembelewa na Sadi pamoja na TV na media yenu. Ni kitu ambacho mimi kiliniuia uchungu. Uchungu ulikuja wapi? Hayo mambo yalivuka mpaka kwenye familia, mpaka mama na baba yangu nao walioko kambini wakawa wanapigiwa simu.
Ndio.
Kwao tulifika mbali, kwa sababu mimi siongeagi sana, sikupenda kufika na mtu mbali popote yani. Kwao nilivyoona kelele zinazidi, nikanyamaza tu, nikasema huyu anaongea kitu ambacho hajui. Unaona? Baada oh, okay. Nimesahau, yani uchungu ulikuwa ni mwingi sana. Unaona, ikafika huko kwa pale akawa anazungumza.
Labda nikukatizie kidogo.
Yeah.
Mimi nilivyoelewa hapo, nimeelewa umepigiwa simu na shemeji.
Yeah.
Mlikuwa mko makundi, najua ilikuwa ni siku ya weekend kama sijakosea, mna enjoy mle ndani, lakini watu kuwa wanakusanyika na kuwa pamoja pia.
Ilikuwa ni weekend, yeah. Ndio.
Shemu alivyokupigia simu, wewe ulitoka nje ukaenda kusimama karibu na dirisha ya huyo mwanamke, ukawa unaongea na Shemu. Yeye alikuwa chumbani, alivyokuwa chumbani dirisha yake ilikuwa wazi.
Kwanza sijui na sikuenda kusimama kwenye karibu na dirisha yake.
Okay. Okay, lakini nani imekuja wewe umezushiwa kusema yeye amewaambia watu wewe ulikuwa na mrecord.
Eti nilikuwa na mrekodi kwenye dirisha. Imagine mimi nina watu.
Okay, vipi alivyosema hivyo, watu gani ambao walikuja na vipi uliwaaminisha kupitia njia ya simu na ukawaambia wachunguze ndani?
Na uzuri ni kwamba simu yangu hii hapa, nilikuwa nipo kwenye call video na mke wangu.
Na mke wako.
Ya sehemu ambayo nilikuwa nimesimama ilikuwa kwenye gari tofauti na pale na distance kabisa.
Na pale nyumbani.
Si unaona kama ile nyumba ilivyokuwa pale.
Jeshi.
Sasa gari imepaki hapo, ndo kwenye nilikuwa. Na uzuri wa bahati kuna kijana mwingine alikuwa yupo pale nje kutokana na vurugu, na yeye alikuwa na maongezi na mtu wake, so anaweza akashuhudia hivi ambapo ninavyoongea, kama ni uongo kama ni kweli.
Na mtu wake.
Unaona, anaweza akasema, na ambapo nitakapoongea ni uongo, kila mtu atajua la kusema, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakuaga anapenda mtu. Unaona?
Sawa. Vipi, kitu gani ambacho kimekusababisha wewe mpaka umetuita sisi media kuja kuongea?
Ndio.
Na je, watu wasikilize maoni yako au watu wajue nani mwenye kosa au watu wakushaurie au we kitu gani zaidi sana ambacho unataka kuambia? Je, huu hapa ni ujumbe unataka uwafikishie au ni unataka kumaanisha gisi watu wanavyokaa na watu kivibaya vibaya? Karibu sana.
Ya kitu ambacho nimewaitia ni cha muhimu, japokuwa wengine wanaweza kaona ni ovyo, lakini hichi kitu tujifunze sisi ni vijana.
Ndio.
Unaona? Alafu mimi mtu dada yako aiza ndugu yako aje kuniambia nimemrekodi ili uchi wake ni upeleke wapi bro? So mimi nina wanawake ambao nishawahi kuishi nao. Kuna wengine wanaume aiza wengine marafiki zangu ambao nakuaga natembea nao wanakuaga natongoza kupitia jina langu, na hata mtu yupo WhatsApp yuko wapi ya, so mimi sio mtu sana kwenye media, lakini kuna baadhi ya wanaume kabisa wanatongoza mwanamke kupitia jina langu, kupitia na picha yangu akinani ya anaposti mimi ni fulani, lakini watakavyoenda kuonana anajikuta ni hivyo.
Brand yani tuseme.
So wanachukua mpaka namba zangu, ma message mengi WhatsApp, TikTok wanakuaga nani, bro vipi?
Wanaku DM.
Yeah. Aiza kuna watu ambao naweza na kuwa naheshimiana nao, baadhi ya masista nakuta mbona sikufikiria unaweza ukafanya kitu kama hicho. Kitu gani? Ananiandikia, mbona wewe ulikuwa unanitongoza, ulikuwa umelewa nini? Na mimi pombe sikunywagi. Unaona? Sema poa. So kitu ambacho naweza nikaongea, kuna hali fulani mnaweza mkawa mmeishi na mkazoeana na mtu, lakini kuliko kukaa na mtu na chuki, ukakaa na mtu ndani mwako na chuki, ni bora usimamie misimamo yako, sio huku unamuonesha meno, lakini ukienda nje fulani ni hivi na hivi na hivi. So unamtafutia sababu baadhi ya watu wamuone, kumbe huyu tulikuwa tunamchukulia hivi, kumbe ni mtu wa ovyo. Kwao inaharibu sifa ya mtu kwa vile ambavyo yupo. Heji ni leo uje kuniongelea mimi, aiza uje kuniambia maneno kama hayo. Najua kila mtu anapitiaga magumu, kila mtu anakuaga anapitia changamoto tofauti kwenye maisha. Haswa haswa changamoto kubwa ambayo inakuaga inatokea kwenye maisha pale unapokosa pesa. Kuna vyanzo na vingine naweza nikaelezea, japokuwa tutapata siku nyingine naweza nikaongea.
Okay, nataka ili tuharakishe muda.
Unaona? Yeah.
Unapobezi zaidi ni pale ambapo huyo mwanamke aliweza kukuambia kitu ambacho wewe hujatenda.
Sijatenda afu
Na ni kweli sana wahenga wanasema kitu ambacho hujafanya kinauma sana. So ila kwa uzuri ingekuwa ni vizuri ungeweza kumtaja majina kwa sababu ajijue.
yeah.
Mimi kama mimi ingekuwa wewe ndo unanioji mimi, ningeweza kusema majina kwa sababu siku nyingine ajifunze. Na siku nyingine unaweza ukaokoa watu wamjue ni nani. Usiogope shari kwa sababu siamini kama wewe anaweza akakufungisha kwa sababu yeye hana ushahidi kamili.
Shida ni kwamba mimi ni mtu wa kanisa cha kwanza.
Mtu wa kanisa.
So kanisa langu mimi ni Malkia wa Ubembe. Na hapa tuko Marekani, mimi ni mmoja wa kiongozi katika kundi fulani la kanisa. Unaona? Na nikisema hivi mtu ambaye namzungumzia wanamjua na ishawahi kutrendi sana kwa kukosea kusema Kiingereza, Lucky Tokyo. Yeah. Nadhani nikiongea hivyo kila mtu anamjua. Ambacho kiliniumiza
Mtu ambao unamsema anaitwa
No. Nadhani kwa misemo yangu inaelekea na kila mtu ambaye atakayeona anamjua.
Jamani, sikusikia vizuri. Unasema mtu ambaye unamzungumzia anaitwa, labda ungerudia ndugu yangu.
So aliwahi kutrendi kwenye mitandao kukosea Kiingereza, kusema thank you. Yeah.
Kwa ndo huyo hapo ndo namsema ndo mtu ambaye kidogo unasema ndo ni mtu ambaye amekufanyia mauzui kama yani makesi kama hayo.
Yeah, na kama hayo yani. So na kikubwa ambacho kilichoniumiza mpaka anaanza kupigia viongozi wangu wa kanisa, nadhani hapo kipindi tunasali kanisa moja.
Huyu dada naye jao mwanangu. Na nahisi mnasali kanisa moja kama sijakosea.
Kwa kitu gani alicho nacho? Amewazidi wanawake wangu ambao nimeoa, amemzidi yupi ambaye nakuaga namtongoza hata robo ya mtu ambaye namtongoza afikii.
Kwa hiyo umeamua kufunguka ndugu yangu.
Mimi nafunguka sasa. Haya ni machungu ambayo mtu unampigia mama yangu amebaki yupo kambini, unampigia mama yangu simu ambayo yupo kambini.
Unayapata. Acha na mimi nivue miwani kwa sana mimi nimepata uchungu kubwa.
Imagine tofauti na hapo, unampigia mpaka mama yako anaanza kuwapigia mama zangu ambao wako hapa. Hapa nipo kwa mama mkubwa, ndo mama yangu ambaye nipo naye hapa Marekani, anaanza kumpigia kumtusi maneno ya ajabu mama yangu, yani anaanza kumtusi, yani kusema hivi na hivi na hivi.
Allah Akbar. Mama yako huyo?
Ni kitu ambacho kiliniumiza sana.
Njao mwanangu.
So imagine tena ana kaka yake ambaye anaitwa Bunge. Nimesema nilikuwa nataka nisiongee majina ya anaitwa Bunge, naheshimiana naye bro,
Ana kaka yake ambaye anaitwa Bunge. Jamani, suruali inashuka. Ndio, ndio.
ni ndugu ambaye tumeishi, hatujaishi kwa ubaya. Yani ni kijana ambaye kozi anakuwa anaimba, mimi ni mshabiki yake namba moja.
Ndio.
Basi akifanya hichi na tunakuwa naye vizuri sana. Sasa uje unitangazie maneno kama hayo ndugu yangu. Alafu aistoshe kuna watu wa pembeni ambao kazini anapokwenda kaka yake mwingine wanaanza kunipigia masimu, wewe tunasikia ulifanya hivi na hivi na hivi. Bro, ni kitu ambacho
Kwani kwa akili yao walikuwa nafikiria umembaka dada yao au?
sasa kubaka ni bora wangenikuta nimembaka, lakini sio
Kwa hiyo wanachobezi zaidi sana ni kile wanasema wewe umemchungulia dada yao, umemrekodi.
eti nimemrekodi. Aya, sasa twende kwenye swali. Imagine ndugu yangu, unamjuaje?
Labda ndugu yangu tusope kwenye simu yako, labda kuna hiyo
Hamna, simu yangu hii hapa, hamna chochote.
vipi tunaweza tukachunguza kidogo tuangalie hata kwenye gallery sijui tu. Ila mbona naona kwenye nani umeweka shemeji mke wako.
Wapi ndo mke wangu namweka kwenye profile yeah.
Asante sana. Mimi siamini kama wewe unaweza ukafanya kitu kama hicho, lakini wahenga wanasema usimwamini mtu wa kumtazama kwa macho. Unaweza akawa mpole lakini akawa ana mambo yake makubwa. Karibu sana uweze kujielezea ndugu yangu, tuweze kupata maukweli na watu wajue kitu gani ambacho unakimaanisha. Karibu sana.
Wengine ni vikondo ndugu yangu, chambo cha wabembe. Hawezi ukamwamini mtu, lakini so mtu anapotaka kuongea kitu ujue mpaka mtu amefika kuita media, ujue kile kitu kimemgusa. Mimi ni mtu ambaye sipendagi kuongea sana na nakuwaga mkimya sana.
Ndio.
Sasa ogopa mtu ambaye ni mkimya akija akafunguka mambo yake baadhi, unaona, ambayo anamsibu, lakini bora uende na yule mwongeaji.
Anaongea sana.
Huyo hapo utamzoea, utamjua huyo hapa anakuwaga anaongea. Haya, sawa, twende nyumba ndo ile pale, usiku wa manane, mle mmewaka taa, wewe upo ndani.
Mfano.
Haya, mle mmewaka taa kama nakosea Kiswahili iende hivi.
Nakuelewa na watu wanaelewa.
Yeah. Unaona, mle mmewaka taa usiku wa manane, unawezaje kumwona mtu ambaye yupo nje? Tuangalie kwenye majumba yetu ambayo tunaokaa yana miro mavio haya.
Sidhani.
Haya, umeweka nani? Umewasha taa. Mtu ambaye yupo hapa nje unawezaje kumjua na kusema fulani anarekodi, aweza kumuona na wewe ndani ndo umewasha taa, unaona?
Oh my God.
Kwa so unajaribu kupima mambo mengine, na nilithibitisha nikawapa simu yangu hii hapa.
Kwa hiyo unataka kutuaminishia Tonkiu amefanya mambo mabaya ya kuzingishia kijana wa watu, eti ameenda kumchungulia ndani. Kijana ameona sio sawa, ili aweze kushare na watu wale ambao wanamjua na tabia nzuri, waweze kumshauria na kumpa komenti nzuri. Jamani, Tonkiu amefanya mambo mabaya sana Boyz Aida.